Hii mbunge wa Naivasha Jane Kihara amesafirishwa kuelekea makao makuu ya DCI mjini Kiambu baada ya kukamatwa mapema hii leo kule Naivasha. Kulingana na mawakili wake, makumi ya maafisa waliojihami waliwasili kwenye makazi yake yaliyoko Maraigushu, eneo bunge la Naivasha, na kumkamata kabla ya kumpeleka kwenye kituo cha polisi cha Naivasha. Hatua hii inajiri baada ya mbunge huyo kukosa kuheshimu wito wa DCI uliomtaka kufika kwenye afisi zao Jumatatu wiki hii kuhojiwa kuhusu matamshi yake yaliyodhaniwa kuwa ya uchochezi. Isitoshe, Kihara ameeleza kwamba kukamatwa kwake ni kutokana na uhusiano wa kisiasa alionao na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Mimi sijaingia police station maisha yangu yote, sijaandikwa kwa hiyo kitabu. Na mimi si pastor. Ile nafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele.
So what do you tell your Naivasha people?
To be firm. Na tuombe na tuseme ni one term.
Wakili wetu alikuwa amerespond kwa summon na akasema ile siku wanatuhitaji kotini, tutakuwa kotini. So even now that will be our position. It is not the work of a member of parliament to investigate. It is not the work of a senator to investigate, because we all know we are law abiding citizens. Na siku ile tunahitajika kufuata sheria, kila siku tunafuata.